Mjadala mpaka mwisho. Sasa tuanze hapa. Mudimi,
Naam.
ukitazama toka Chama cha Mapinduzi CCM kimetangaza rasmi kwamba wana CCM waanze kuchukua fomu kwa ajili ya kuomba ridhaa ya wana CCM ili kikao kitakachoanza wiki ijayo pale Dodoma kitachohitimishwa tarehe 12 kimpitishe mmojawapo kugombea nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Umeonaje vyombo vya habari vilivyotembea toka mchakato umeanza mpaka tunapokwenda kuhitimisha wiki inayokuja vimewasaidia wana CCM kuweza kujua hasa nani atakiwa kuwa mgombea sahihi ndani ya chama chao?
Katika hilo vyombo vya habari vimejitahidi kwa kadri ya uwezo wao, lakini kuna dhana mbili ambazo zimefanyika hapo. Vyombo vya habari katika dhana ya wanahabari kuna dhana ya popularity pamoja na credibility. Kwa hiyo vyombo vya habari vimejaribu kutengeneza popularity ya wagombea zaidi kuliko credibility. Hakuna mgombea hata mmoja ambaye kajengiwa credibility tangu mchakato umeanza, tangu wameanza kutia nia mpaka leo hii. Ila walichojitahidi wanahabari ni kutengeneza ile dhana ya popularity, mgombea gani ni maarufu zaidi kuliko mgombea mwingine yeyote. Kwa hiyo sasa vyombo vya habari vyenyewe vilichokifanya vilikuwa tu vikijaribu kuonyesha mgombea gani anakubalika na watu, mgombea gani yeye ni maarufu huko nje na vitu vingine, lakini mambo ya msingi kabisa kwamba mgombea huyu labda akiingia ana uwezo mkubwa wa kupambana na hiki na hiki na hiki, au ameweza kufanikiwa kipindi cha nyuma katika kufanya hili na hili na hili. Vyombo vya habari katika dhana hiyo ya credibility kwa kiwango kikubwa sana wamefail kuwaonyesha Watanzania.
Kwa mtazamo wako, waandishi wa habari toka mchakato huu wamejaribu kujenga dhana ya umaarufu wa watu na sio kujenga dhana ya mtu gani ana sifa, vigezo na heshima sahihi.
Naam. Na tunasema hivyo kwa sababu gani? Hata ukiangalia katika coverage kubwa waliokuwa wakiifanya, huyu kafikisha wadhamini kadhaa, huyu kafikisha wadhamini kadhaa, au amefika huku kapokelewa kwa namna hii, ndio vitu vikubwa ambao walikuwa wakijaribu.
Labda Mudimi, kabla hatujaenda, kwa sababu sasa hivi mtazamaji wangu ambaye anakutazama kwa sasa kuna uwezekano mkubwa akawa amejikuta anapata maswali kutokana na dhana mbili ulizozijenga katika maelezo yako ya msingi, kwamba vyombo vya habari vimejikuta vinajikita zaidi katika kujenga popularity ya wagombea, kuonyesha nani ni popular politician, kwa maana nani mwanasiasa maarufu, na si kujenga dhana ya credibility kwamba nani ni credible politician ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Unaweza ukamtofautishaje mtazamaji wangu hapa kwamba unaposema vyombo vya habari vimejikita zaidi kwenye kuangalia popularity na sio kuangalia credibility, unazitofautishaje dhana hizi na unazipimaje?
Tunapoongelea dhana ya popularity, hii hapa inakuwa inaangazia umaarufu wa mtu. Na umaarufu wa mtu unatokana na ni namna gani yeye huyo mtu amejibrandi huko nje na ni watu wanamtambua vipi. Lakini credibility ni yale mambo ambayo yule mtu ana uwezo wa kuyafanya, mambo mazuri ambayo yule mtu ana uwezo wa kuyafanya. Ni kwa nini mtu huyu awe kiongozi? Ile ndo credibility. Lakini popularity, huyu awe kiongozi kwa sababu anajulikana tu na ana kundi kubwa la watu. Lakini kwa nini mtu huyu awe kiongozi? Ana uwezo wa kufanya hiki na hiki na hiki. Vyombo vya habari hivyo hapo hawakunanii kabisa, hawakuonyesha.
Unaitazamaje hii dhana? Mudimi anasema waandishi wa habari tulijikuta tunaangalia sana popularity ya wagombea na si credibility ya wagombea. Utatuia radhi kidogo mtazamaji mpendwa wa Star TV, kwenye hii dhana ya uandishi wa habari kuna baadhi ya maneno yanaweza tukajikuta tunayakosea kidogo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hata Baraza la Kiswahili Tanzania mtusamee kidogo pale tutakapokuwa tunajikuta tunateleza, tunachomeka maneno kidogo ya Kiingereza, tuieni radhi sana kwa siku ya leo. Kulikuwa kuna hivi vitu ambavyo vilikuwa anasema Mudimi kwamba ukisoma vyombo vya habari unajikuta unaona kuwajua wagombea, unabaini tu nani alikuwa maarufu kuliko mwenzake, lakini huoni nani ana sifa hizi za uongozi nzuri kuliko mwenzake, unashindwa kupima. Unadhani kweli unaona umekiona hicho kitu kwenye vyombo vya habari?
Yeah, kipo, lakini hii inatokana na kwamba misingi ya uandishi wa habari wanaitengeneza, wanaenda tofauti na jinsi mwandishi wa habari anavyotakiwa aangalie vitu in critical way. Wao wamebaki kuangalia kwamba huyu mtu anajulikana, huyu mtu kajenga hiyo popularity kubwa, watu wanamfahamu mtu huyu, Hapo ndipo wanaenda kumwandika yeye. Lakini kuangalia credibility ya mtu, mwandishi wa habari angepaswa tuangalie udhaifu na ubora wa yule mgombea tajwa, ili wale ambao wanaenda kesho kutwa kukaa kule wajue kwamba ndio waandishi hawa na hawa wamemwandika huyu, tumemfahamu mtu huyu kwa sababu ameelezwa sifa zake hizi na udhaifu wake ni huu. Kwa waandishi wa habari wamekimbilia kuandika watu kwa sababu wanajulikana sana, ni popular. Kwa wamekimbilia upopularity, wameshindwa kuangalia credibility kwa kuangalia udhaifu na ubora wa wagombea wao watiania, ili kuwasaidia wananchi na pia kuwasaidia wanaenda kukaa kwenye vikao. Na hiyo ndio kazi ya mwandishi wa habari. Mweke mtu bayana, angalia udhaifu wake, angalia ubora wake. Na hii sasa inashindwa pale ambapo kuna baadhi ya wagombea au kuna baadhi ya watiania tutashindwa kujua kwamba ana udhaifu gani au ana ubora gani. Kwa mfano, kuna watu sasa hivi wasijui wanaambiwa wana skendo za rushwa, lakini mwandishi angepaswa sasa kuangalia kwamba skendo hii ya rushwa, je, ni kweli ama ni uongo? Kama ni uongo, kwa nini basi iwe hivi? Kama ni ukweli, kwa nini shindwa kuandika? Wamebaki kumwandika hivi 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 hivi, lakini wameshindwa kuangalia ndani zaidi, wameshindwa kuangalia kipi ambacho watu wanakihitaji. Wamebaki tu kuangalia kwa kuripoti vitu ambavyo vinajulikana, kuangalia kwamba kapata wadhamini wangapi, haina tija.
Katika